Habari, naitwa Bupe Berrums kutoka Familia Kwanza Consulting Firm inayojihusisha na utoaji wa elimu ya malezi. Siku ya leo naomba tuzungumze kuhusu watoto wetu, kwamba nataka tutambue kwamba watoto wetu nao ni binadamu, ni watoto ambao wana hisia, watoto ambao wanaumia pia. Kama wazazi kuna muda huwa tunahisi kwamba watoto wao ni watoto tu hivyo. Yaani kwa mfano labda unaweza kukuta kwenye familia labda msiba umetokea, watu watakuwa busy kuangalia wale watu wazima kama wapo sawa. Mtu ataangalia hata jinsi ya kufikisha ujumbe kwa mtu mzima, lakini kwa watoto huwa watu hawajali ni kwa namna gani wanafikisha zile taarifa. Baadhi ya watu wapo ambao wanazingatia hilo. Kwamba tutambue mtoto ni binadamu, anaumia kama wengine. Kwa hiyo kitu ambacho unahisi labda nikimwambia mtu mzima, nikimfanyia mtu mzima ataumia, mtoto na yeye anaumia. Kwa hiyo tuheshimu hisia zao, tusiwaumize, lakini pia tutambue kwamba nao kuna muda wanaumia, tusiwe sababu ya maumivu yao, na pale ambapo tunaona wameumia tuwasaidie. Tuache ile ya kusema huyo ni mtoto tu, ni mtoto tu, atakuwa sawa tu, ni mtoto tu, sikatai, lakini huyo mtoto ni binadamu ambaye naye anaumia. Kwa mfano mtoto labda amefiwa na mzazi wake, unakuta watu wanasema ni mtoto tu, hahitaji tu lolote, atasahau au pengine haelewi. Kuna wengine wanaona mbali wanasema huyo hata si labda hapewi hata nafasi ya kumwaga mzazi wake, hapewi nafasi ya kuzika. Lakini niwaombe na niwakumbushe, mtoto ni binadamu. Kama ambavyo wewe unajisikia, anaweza kawa ukahisi haelewi sasa hivi, lakini kuna siku ataelewa. Kama ni msiba, angalia namna nzuri ya kufikishia hizo taarifa. Kama labda mtoto pengine amefanya mtihani, amefanya vibaya, yeye mwenyewe anaumia, anajisikia vibaya. Kwa hiyo badala ya kumsema, yani kuzidi kama vile ana kidonda afu unazidi kukandamiza pale, no, mfariji. Yani ajue kwamba kuna mtu anaelewa pale ambapo anapita, mfariji, mtie moyo, mwambie kwamba yani asikate tamaa, ajue kwamba anaweza kawa kwamba hayupo sawa sasa hivi, ila kuna siku atakuwa sawa. Lakini aelewe pia kwenye maisha kuna muda ndio hivyo atafurahia, kuna muda ataumia, ni maisha tu. Ajue huyu mtoto ambaye ni binadamu, ajue kwenye maisha kuna kupata, kuna kukosa, kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kufeli na kufaulu. Ajue pale ambapo ana maumivu usimwache peke yake. Pale ambapo mtoto ana maumivu usimwache peke yake. Kama ambavyo mtoto akifanya vizuri, kwa mfano akileta ripoti nzuri, kuna wazazi ambao tunawanunulia zawadi watoto, unafurahi nao. Kwa kama anavyofurahi, ujue kuna wakati anaumia, na anapoumia anakuhitaji wewe mzazi wake au mlezi, wewe ambaye uko pamoja naye, kuwa naye kwenye ule wakati wa huzuni yake, kuwa naye kwenye ule wakati wa maumivu, afu msaidie kutoka pale salama, ili uweze kumpa sapoti ambayo anahitaji akiwa pale. Ule wakati wake wa maumivu anaweza akawa na maswali ambayo pengine huyaelewi au unaona ni ya kitoto, ya kijinga. Mpe majibu, usimdanganye. Mjibu kwa namna ambavyo unaelewa, na ukihisi hauwezi, kuna wataalamu, tafuta wataalamu ambao watakusaidia zaidi kumsaidia mtoto hapo kwenye maumivu yake. Usimwache hivyo, kwa sababu ina madhara makubwa sana. Waliopitia ile hali hii hali wanaelewa jinsi ambavyo ni ngumu, inaumiza na inamwathiri sana mtu. Unaweza kuona mtoto wako anafanya vibaya darasani, pengine kuna kitu ambacho kinamuumiza mtoto wako, labda ni wazazi, pengine mahusiano yenu labda hayaendi vizuri, mtoto anashuhudia anaumia, au pengine mmetengana, anaumia, lakini hamna mtu ambaye anakaa naye chini labda kumwambia hiki labda ndio kinaendelea, hiki ndio kimetokea. Au pengine wazazi mmetengana, mnaachana, lakini mnaachana nyie, hamkai na watoto kuambia nini ambacho kimetokea, labda baada ya hapa maisha itakuwaje. Tunawaacha tu kwa sababu tunahisi ni watoto kwamba hawawi affected. Kwa hiyo ni waombe tutambue tu watoto ni binadamu, wanaumia kama sisi. Kwa hiyo tusiyapuuzie maumivu yao, tuwape msaada ambao tunafikiri utawasaidia kuwa sawa tena.